Saizi uking'aa kule tutakuangalia, tutakumulika, tunakupiga tochi. Mtu ambaye anatoa rushwa kwa wajumbe wote wa halmashauri kuu na mle ndani vyombo vipo, atakamatwa. Tutapitia bodaboda, bajaji, tutapita kwa machinga, tutapita maeneo yote ambayo yanagusa vijana. Sisi kwenye utekelezaji wetu wa ilani tuna vyombo ambavyo vinafanya kazi, na vyombo vyenyewe lazima viwepo kwenye michakato ya nini, ya uchaguzi. Kwa hiyo hakuna kwa sababu sisi ni chama tawala basi mtu atakuwa anatoa tu rushwa moja kwa moja. Hapana, kunakuwa na vyombo ambavyo vinaangalia vyama vyote michakato ya uchaguzi. Na vile vyombo najua na nyinyi tunaviamini, vina utaalamu, vina weledi wa kuweza kufanya mang'amuzi ya rushwa. Kwa hiyo sisi Chama cha Mapinduzi hatutaki rushwa kwenye uchaguzi na wala hatupendi rushwa kwenye uchaguzi, sababu tunaamini kila mtu ambaye ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi ana uwezo wa kuongoza nafasi ambayo anaona inafaa. Huwa tunafanya michanganuo mbalimbali ya kuona huyu mtu anafaa au la hawezi kufaa. Na ndio maana unasikia kuna kura za nini? Za maoni. Na kwenye kura za maoni wanaoshiriki ni wajumbe wa halmashauri kuu. Kama ni ngazi ya kata wanashiriki kata, kama ngazi ya wilaya wanashiriki wilaya. Ile ni kuonyesha kwamba ni shirikishi. Kwa hiyo mimi niwaambie, ni mtu ambaye anatoa rushwa kwa wajumbe wote wa halmashauri kuu na mle ndani vyombo vipo, atakamatwa. Kwa sisi hatuhubiri rushwa kwenye chama chetu. Ndio maana tuna kwenye chama chetu tuna viongozi wa kila aina. Wako wasomi, wako watu maarufu, wako wenye uwezo. Kwa hiyo ingekuwa ni rushwa tu tusingepata viongozi wengine ambao mathalan wanatoka kwenye ngazi ya chini ambao hawana kipato cha kuweza kutoa rushwa. Hata sasa hivi tuna wabunge, tuna madiwani, tuna wenye viti wa serikali za mitaa. Kama mmeona juzi nimepiga marufuku kabisa watu kuanza kujipitisha pitisha. Hakuna. Wale ambao tunao sasa hivi wabunge tunao, madiwani tunao, waliomba nafasi ya kufanya kazi miaka mingapi? 5. Kwa kama kiongozi nimekemea, lakini hata mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Daudi Yasini pamoja na viongozi wakubwa wote, waneki wote ambao tunao, kwa pamoja kupitia vikao vyetu tunataka hao watu watano waweze kumaliza muda wao. Baada ya hapo watu wasubiri michakato. Subirini michakato. Saizi uking'aa kule tutakuangalia, tutakumulika, tunakupiga tochi. Miradi ya kimkakati. Tumetoa mfano miradi ya kimkakati, lakini nimezungumzia habari ya miundombinu ya shule ya msingi dada Tukuswiga, ya shule ya msingi ya Ipogoro. Tumetengeneza kule miundombinu ya na haijakamilika, tunaendelea kumalizia. Kwa hiyo nilichukue ili kwamba tutaendelea kufanyia kazi na kwenda kuangalia kwa upembuzi yakini wa undani zaidi. Lakini majengo yote, maelekezo yote ni lazima yaweze kukizi vile vigezo ambavyo vinakizi watu wa aina zote. Nimeona yale majengo tulipita kipindi fulani tukaona paa halijakaa vizuri, kwa liko chini. Tukawashauri waweze kuliinua vizuri pale karibu na hospitali. Nafikiri ndio pazungumzia. Na halijazinduliwa. Sasa kuto kuzinduliwa maana yake bado tunaendelea kufanya uchunguzi na kuangalia fedha, value for money inaitwa. Je, fedha ambayo iliwekezwa kwenye ule mradi inatumika sawa sahihi? Kwa hiyo ni waandishi wa habari, ni moja ya maeneo yao kuendelea kuifanyia kazi. Tutapita huko kwenda kuangalia, si ndio bwana Edu Bashir? Ndani ya chama ufanisi wa kazi ndio dira niliyokuwa naizungumza. Moja ni kuendelea kufanya ziara mahususi kabisa, ziara za kitaalamu, sio ziara za kutembelea kuangalia na kupiga picha, hapana. Ziara zile ambazo sisi tutakuwa tushapata mafunzo vizuri ya kufanya ukaguzi za kuona ni jinsi gani thamani ya fedha ya eneo husika inatumika. Ndio mkakati wa chama. Lakini kingine ni usimamizi. Usimamizi wa wale watu ambao wanatekeleza ilani, ambao tumewasema hapa ni wale ambao tuliomba ridhaa kwa wananchi kwenda kuwasimamia madiwani, wabunge, lakini lingine kuwakumbusha watumishi ambao tayari wameajiriwa ndani ya serikali yetu ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwenda kutimiza na kuitumia ile fedha ambayo imetengwa kwenye eneo husika. Kwa hiyo ni lazima tuweze kufanya hivyo. Na vijana kushiriki katika shughuli za kijamii. Je, vijana wanashiriki vipi? Hapa niseme tumezungumza hapa, nimefanya mimi leo na nimezungumza nyie, lakini tuna program inakuja ambayo inaongozwa na mwenyekiti wa UVCCM wa mkoa ndugu yangu Tonga pamoja na katibu wake Hassan Makoba. Inaitwa Mchaka Mchaka. Mchaka Mchaka Maanake tutapita kwenye makundi ya vijana wote kwenda kuangalia changamoto zao ni nini. Tutakapokuwa tunapita itakuwa kama vile ni ukaguzi wa ilani pia. Maana tutakwenda kwa vijana wa wedding kuambia changamoto zao ni nini. Sisi Chama cha Mapinduzi tunaamini wakati mwingine huwezi ukawatreat watu kama kundi. Unaweza ukawatreat watu kutokana na shughuli zile ambazo wanazifanya. Kwa hiyo tuna vibarua wengi wanafanya kazi kwenye miradi hii ya Uviko, ya LEN, ya Boost ambayo mafedha mengi mabilioni ya pesa yametengwa. Tunaenda kuwapitia wale vijana. Tunasema force account, tunaenda kuangalia je, kwenye force account ni kweli vijana wanakwenda kwenye sekta ya vijana. Mama ntilie tutawapitia wale vijana. Tutakwenda VETA kuona mazoea wanayofanya. Mafedha mengi yametengwa kwenye VETA, kwenye vyuo na vyuo vikuu na vyuo vya ufundi. Tutakwenda. Tutapitia bodaboda, bajaji, tutapita kwa machinga, tutapita maeneo yote ambayo yanagusa vijana ili kuona changamoto zao ni nini kwa mmoja mmoja. Lakini tutakapoona majibu yanatakiwa yaletwe, tutawaita wale ambao wanahusika kutoa majibu. Kama ni ofisi ya mkurugenzi, tutaita ofisi ya mkurugenzi waje kutoa majibu kwa wale vijana. Kama ni fedha ilitengwa kwa ajili ya vijana itasomeka pale. Kama ni mradi ulitengwa kwa ajili ya vijana utasomeka pale. Kama manispaa inatakiwa au halmashauri inatakiwa waweze kuwa treat kama kikundi, lazima ifanye vile. Kwa hiyo ni mkakati wa Chama cha Mapinduzi kwenda kuwakutanisha vijana wote, na sio vijana wa CCM tu. Mimi nimpongeze mwenyekiti wa vijana wa mkoa, hafanyi kwa vijana wa CCM tu, vijana wote ambao wako ndani ya mkoa wetu wa Iringa, awe vyama vingine vya upinzani, si tuangalie chama sababu tumeshika dola. Kwa ni haki ya kuwapelekea maendeleo wote bila kujali chama au dini au kabila ambalo anaweza kutoka. Kwa hiyo programu hiyo kuna katibu wetu wa vijana wa mkoa ndugu yetu Hassan Makoba anaifanya, nafikiri inazinduliwa tarehe 20 ngapi? 23 inaanza rasmi, ni mchaka mchaka, hatujawahi kulala. Na mwisho wasema changamoto kwenye mkoa, changamoto huwa hazikosi. Na kuna swala moja lililo swala la maamuzi, kwamba tunafanyaje maamuzi, kwamba unataka kufanyisha maamuzi anayofanya katibu mwenezi wa taifa ndugu Paul Makonda na maamuzi ambayo tunafanya sisi kwenye mikoa. Hiyo inaitwa kila mtu kuna mipaka yake ya kuweza kufanya kazi. Sisi hapa kwenye mkoa tunasimamia halmashauri zote na wilaya zote. Kwa hiyo mimi nitakwenda kwenye jiografia yangu, na nitakapokwenda, sababu ni mtekelezaji wa ilani, tumepanga wale wanaotekeleza ilani, tuna vikao vyake vya kuja kutusomea wametekeleza kwa kiasi gani, kwa asilimia ngapi, kwa kiwango kipi, kwa ubora upi. Tukiwasikiliza tu pale haitoshi, tutakwenda kutembelea miradi. Lakini mimi nitakuwa namba moja kwenda kuhakikisha ile miradi inaleta tija na kuisema. Ndio maana hapa nimezungumzia habari ya wale ambao tuliwatuma wawakilishi waendelee kusema kuanzia ngazi ya msingi mpaka juu. Kwa kazi mojawapo ya kwenda kuhakikisha naonyesha shughuli yangu itafanyikeje ni kwenda kufanya ziara. Lakini pia kwenda kufanya kazi zangu kwa mujibu wa katiba yetu ya Chama cha Mapinduzi. Huwezi kufanya kazi nje ya katiba. Lazima ufanye kazi ndani ya katiba, miongozo, maelekezo ya Chama cha Mapinduzi. Sisi ndani ya chama tuna maelekezo yetu, tuna miongozo yetu. Lakini na kile kipaji ambacho Mwenyezi Mungu kanijalia nitakitumia ili kuhakikisha basi watu waione Chama cha Mapinduzi, lakini waone tija ya mafedha mengi, matilioni, mabilioni ambayo yamewekwa kwenye mkoa wetu wa Iringa.